Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari wa 25 na mstari wa 26, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Father, we bless your name. We are here, our living God, for you. We expect to receive, our living God, from your kingdom. Please, my living God, look at us this time, this afternoon, even evening, Lord. Touch our lives, Lord. Transform our lives, Lord. Let us, my living God, have testimonies today. I commit this congregation, this assembly to you, Lord. Speak to us, Lord. Touch us, Lord. Visit us, Lord. In Jesus' name. Kila mmoja sema amen. Kichwa cha somo langu asubuhi ya leo, maombi huvunja vifungo vya kuzimu. Maombi huvunja vifungo vya kuzimu. Lengo langu la somo asubuhi ya leo ni kutaka kukukumbusha ya kwamba maombi yana nguvu ya kubomoa ufalme wa giza katika maisha yako. Tunajua ya kwamba tunaishi hapa duniani na adui yetu ni shetani ambaye ana watendakazi wanaitwa mapepo. Kila itwapo leo wanatafuta jinsi gani ya kutushambulia, jinsi gani ya kutuharibia maisha yetu. Lakini ashukuriwe Mungu aliye hai ambaye anatupenda kabla hata misingi ya ulimwengu kuwepo, akatuwekea silaha moja inaitwa maombi. Na kwa silaha hiyo ya maombi, tuna hiyo maombi yana nguvu ya kuangusha na kubomoa kila kifungo, kila kifungo, kila gereza la yule adui. Sema amen. Biblia inasema kulikuwa na mtu anaitwa Paulo na rafiki yake au mtendakazi pamoja naye anaitwa Sila. Walipita wakienenda katika kufanya kazi ya Mungu. Tunajua hicho kisa, haleluya, jinsi walivyokutana na yule kijakazi aliyekuwa mchawi. Paulo akamtoa pepo mchafu, na wale wa mabosi yake wakakosa mahali pa kupatia riziki, ikabidi wamtafute Paulo na Sila, wakawatandika fimbo sana, alafu akawasweka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipowasweka ndani wakajua ya kwamba wamemaliza, wamemaliza. Unajua kuna watu wanakufuatilia, alafu wewe wengine hata huwajui kama wanakufuatilia. Alafu wakikuona unalialia wanajua mambo yamefanya nini? Ya mambo yamekwisha. Lakini hawajui kama sisi walokole ni utaratibu wetu kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakituona tunalia wanafikiri kwamba tumekwama, tumeshindwa. Hiyo ni utaratibu wetu, haleluya, kwamba sisi watoto wa Mungu tunazijua kanuni zetu za kuenenda na Mungu. Sisi hatutaki kuficha hisia zetu. Hisia zetu mbele za Mungu wetu aliye hai lazima ziwe wazi, kwa sababu hapo ndipo tunapojua ya kwamba msaada wetu unapatikana. Mungu ni mwaminifu, anapoona hisia yako lazima aibariki, hatoidharau kama anavyodharau wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoa wito asubuhi ya leo, tunapokwenda mbele za Mungu, achilia hisia zako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana kwenye hisia kuna ukweli. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakawasweka ndani Paulo na Sila. Ilipofika majira ya saa 8 usiku, Paulo na Sila wakaanza kumwomba Mungu, wakaanza kuimba nyimbo za sifa. Biblia inasema wafungwa wenzao wakanyamaza kimya, wakawa wanawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini saa 8 ya usiku? Unajua Paulo na Sila walielewa kwamba saa 8 ya usiku kuna kuwepo na utulivu.
Haleluya. Wengine wanakuwa wamelala, wengine wamekuwa wamepumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule mwingiliano unakuwa haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wakati mzuri walitambua kwamba wa kuweza kwenda na kusema na Mungu, kwa sababu hakuna kitu chochote cha kuweza kutuingilia na kutupotezea mwelekeo wa kile ambacho tunataka kufanya. Saa 8 ya usiku wakaanza kumuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati wanamuita Mungu, wanaomba, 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 ghafla from nowhere, ghafla, ghafla. Hebu mwambie mwenzako ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pale pakatikiswa. Hebu angalia nguvu ya maombi. Haleluya. Mimi sijui, lakini ninachojua magereza ya kikoroni, magereza ya Warumi yalivyokuwa yakijengwa, ukiangalia zile kuta zake huwezi ukaamini. Zilikuwa zinajengwa katika uimara wa tofauti sana. Lakini Biblia inasema haijalishi uimara wa hilo jengo lijengwa vipi, jinsi maombi yalivyokuwa na nguvu, yana uwezo yakatikisa chochote kile ambacho kimesimama kinyume na wewe na kikasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo katika maisha yetu tunayafikiri kwamba yamekuwa ni magumu, hayawezekani. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, hakuna jambo lolote unalolijua wewe kwa ufahamu wako kibinadamu ambalo liko gumu, haliwezi likatikiswa na maombi. Maombi yana uwezo wa kutikisa, haleluya, chochote kile ambacho kimesimama kinyume na wewe na kikasikia na kikatii. Haleluya. Najua una changamoto nyingi unapita nazo, lakini nataka nikwambie haijalishi changamoto zimekaaje. Wakati mwingine umelia machozi, wakati mwingine umelalamika, wakati mwingine umehuzunika, na wakati mwingine ukajisikia kufa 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 kufa. Haleluya. Lakini nataka nikuulize swali, kwa nini bado uko mpaka leo? Kwa nini bado una nguvu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kingine kinachokupeleka mpaka sasa, ni maombi tu. Nataka nikukumbushe ya kwamba maombi yana nguvu, haleluya, ya kukufungua wewe na watoto wako na familia yako hata na mume wako kutoka kwenye kifungo kile ambacho shetani alikitumia. Maombi yana uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema baada ya gereza kutikiswa, Biblia inasema vifungo vyote vikalegezwa, wakaachiwa huru. Kina Paulo na Sila, pingu alizofungwa, minyororo aliyofungwa ikaachia. Sio hivyo tu, gereza lile, milango ile ya yote ikafunguka, ikabaki wazi. Sasa ngoja nikwambie basi. Paulo na Sila walielewa kwamba Mungu amejibu, Mungu amejibu. Na Mungu anapokuwa kazini, Mungu akisema ndio, hakuna yeyote wa kusema hapana. Paulo akasema kama Mungu aliyefanya hapa, akimbii mtu, akimbii mtu. Maana Mungu wetu aliye hai yuko pamoja na sisi mahali hapa. Hakuna atakayeturudisha gerezani, wala hakuna atakayetuua, wala hakuna atakayekufanya nini chochote. Hebu tukae hapa, wajue ya kwamba tuko huru na ana uwezo wa kufanya lolote juu yetu. Umekwisha. Hawana huo uwezo, kwa maana Mungu wetu aliye hai amesimama kwa ajili yako. Mwambie jirani yako usiame, usiame, usiame. Mwambie usiame. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama yuko mchawi jirani yako, kazini kwako, kwenye biashara yako, hakuna kuhama, hakuna kukimbia. Mwambie jirani yako sikimbii. Hakuna kuhama. Kaa hapo hapo, hapo hapo. Haleluya. Sisi tumewekwa kuwa ni wawakilishi wa ufalme wa mbinguni. Haleluya. Mungu anaonekana kwa kupitia sisi, kwa kupitia sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usijidharau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nikuchukue kwenye Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ile ya 11. Injili ya Yohana sura ile ya 11.
Haleluya. Injili ya Yohana sura ile ya 11. Fungua Biblia yako katika Injili ya Yohana sura ile ya 11. Haleluya. Nisome tu mstari wa kwanza na wa pili, alafu nitaruka nitaendelea ili kukukumbusha hichi kisa kidogo. Katika mstari wa kwanza katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11, Biblia inasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mstari wa 3, basi wale maumbu akatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Mstari wa 4 anasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Basi luka kidogo, nenda chini kidogo pale mstari wa 38. Mstari wa 38. Biblia inasema katika mstari wa 38 mpaka ule mstari wa 42, basi Yesu ali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliye. Akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huko nje. Mstari wa 44 tumalizie, anasema akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende. Bwana Yesu asifiwe tena.